Blaza, mimi nimekuita hapa, nimekuita mimi. Kama mlinitoa nyumbani kuja kunitesa, mnaambie.
Sasa nini shida? Kalavuze, si useme tu Kalavuze.
Hivi kwanza wewe unajua kwamba ukitembea na mtoto wa chini ya miaka 18 unafungwa kifungo miaka mingapi?
Nafahamu miaka 30 na kuhusu.
Sasa mna maana mnataka mniuie jela mimi.
Sasa jela inatokana na nini? Inatoka wapi? Kalavuze, hebu kuwa mwazi basi.
Ila mimi mnataka kuniuia jela mimi. Na maana mimi ni wa kutembea na mwanao mimi.
Eh?
Mnamwambia mtoto wenu mimi nitembee naye. Nini unashtuka? Nyie si ndio mmemwambia mwanenu aniombe penzi? Toka juzi yule mtoto mnamtuma aje ananiomba penzi. Ba mdogo naomba penzi, naomba penzi.
Nani Sarafina?
Eh.
Sikiliza, Kalavuze. Ndio hilo tu linafanya ni uhamaki namna hiyo.
Kwa hiyo unaona dogo. Unaona dogo yule mtoto mimi kuniomba penzi. Unaona dogo la kuniomba penzi mimi.
Kalavuze, Sarafina bado kwanza na umri wa miaka 7.
Kwa hiyo kinachonilalamisha ni angekuwa mkubwa mimi ningempitia, si mmemtuma? Kwa hiyo na mimi najua kama ni mdogo wa miaka 7, angekuwa ni mkubwa, nilikuwa namzamisha mimi.
Yaani mtoto wako wewe umpitie.
Sasa kama mmemtuma wazazi wake nifanye?
Wewe sikiliza, Kalavuze, acha basi hizo. Yule ni mtoto mdogo. Haja
Nyie si ndio mmemtuma niombe penzi?
nisikilize basi. Hajaanza kuongea vizuri. Bado hajaweza, hana uwezo wa kuzungumza vizuri. Na wewe mwenyewe hilo unalijua. Umeona? Mkibaki naye nyumbani akikuomba kitu, yule hana maana ya penzi, anamaanisha peazi, peazi.
Oh, penzi.
Mdogo anajua mapenzi kweli? Ajue penzi kweli? Alafu tumtume sisi mtoto kwa babake mdogo. Kalavuze. Vipi? Peazi, peazi ni yale matunda liko kwenye friji.
Ah, yo mawe, mawe. Nikawa najua naomba penzi. Lakini hey, Mungu wangu.